Idhan, naomba muelewe kwamba kuna ujanga na ubaya wa udini, na udini unazalisha ubaguzi, na ubaguzi unazalisha kuvunjika amani na utulivu katika maeneo tunayoishi. Kipindi hiki msikubali kuburuzwa mkaingia katika udini, hata kama ikiwaje, kwa gharama yoyote, kwa sababu kila mmoja katika nyinyi ana wivu na dini yake. Muislamu ana wivu na dini yake, lakini wivu huo usikupeleke ukataka ulipize kisasi kwa yule anayekuchukia. Hiyo iwe ni fursa ya kumfahamisha vizuri, iwe fursa ya kumfahamisha vizuri huyo mwenye tabia hiyo, kwa sababu nyinyi ni madaktari, wao ndio wagonjwa wenyewe. Mungu anasema kwenye Qur'ani, kuntum khaira ummatin, nyinyi Waislamu ndio umma bora. Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema, watanhauna anil munkari, na mnakataza mabaya. Miongoni mwa mabaya udini. Lakini hata wenzetu ambao tunaishi nao katika nchi yetu, tunaishi nao pamoja, na wao ni wananchi sawasawa kwa mia kwa mia na sisi na wao, walijue hili la udini ni janga litasababisha kuvunjika kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Udini maana yake ni ubaguzi wa kidini, na ubaguzi wa kidini katika maisha yetu ya kawaida itakuwa ni janga, ni hatari, na kwenye dini yenyewe ndio itakuwa hatari zaidi.